Majeraha yao. Ni dhahiri kwamba kuna changamoto za hapa na pale, na wewe ndio rais wetu. Tunakuomba sana sana, kama ambavyo ulivyoahidi katika hotuba yako ya kwanza wakati unazindua Bunge, utuunganishe. Tumeparaganyika paraganyika, uliweke taifa pamoja, na naamini una uwezo wa kuliweka taifa pamoja na utaliweka taifa pamoja. Nakuomba sana mama. Mwisho katika maombi hayo na kuhusiana na hiyo nukuu ambayo nimeitoa ya Askofu Shoo, Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa vyama tuko hapa, of course wengine hawapo kwa sababu zao wenyewe, lakini kuna mwenzetu ambao hayupo hapa kwa sababu ya changamoto za kisheria, na tuna utamaduni sisi wa kumaliza haya mambo. Haitakuwa mara ya kwanza. Tunao kina Hamad Rashid hapa. Wakati umekuwa waziri kwa mara ya kwanza kule Zanzibar, ulikutana na mgogoro mkubwa, ukazunguka na Mheshimiwa Rais Kikwete sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya kutatua lile tatizo la mwaka 2001, na watu wote waliokuwa na kesi za jinai waliachiwa kwa lengo la kujenga mwafaka kule Zanzibar. Tunakuomba sana sana sana, kwa mujibu wa sheria na kufuata taratibu zote za kisheria, tusaidie mwenzetu tuwe naye ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuunganishe nchi yetu, tufanye siasa za tija kwa maslahi ya nchi yetu. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Zitto. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba nimkaribishe